Mwanangu na vipi?
Ah, fresh kabisa.
Vipi?
Ah, kwanza brother wangekujua hata wasikidogo kwa majina hapo basi.
Mimi kwa majina ninaitwa Kamevunda Muyao.
Ndio.
Elo ni mwigizaji mchekezaji.
Okay.
Elo kwa wale wanafuatilia movie nadhani wanaweza wakapata kufahamu sura hii, mtu anaweza akajua kinachoendelea.
Wewe sio ngeni kabisa sura.
Elo wazee wa kukalawila njuzi.
Yes. Bwana kaka, jana ulikuwa katika uzinduzi wa Mgeta na vijana wa Mgeta ambao tumeomba kuja kusapoti, mmekuja. Vibe la jana linaongea nini katika tasnia ya Mgeta?
Kwanza cha kikubwa cha kwanza mna umoja, wasanii kwa wasanii mna umoja, kwa sababu kuna uzinduzi tulienda juma ngapi iliyopita tuliitwa Mikumi.
Ndio kaka. Ndio kaka.
Yaani wingi wenu nyinyi na wale tofauti wa wasanii. Yaani nyinyi kwanza mna wingi. Yaani wingi huu ni rahisi sana kufika malengo. Yaani unajua hapa tukisema jamani sisi kila msanii 10,000 10,000.
Sawa.
Lakini kuna mwingine 10,000 hana. Haya kuna shamba lipo kule tukalime kwa 60,000.
Yeah. Ndio.
Na maana tukienda pale wote wale wasanii 20 20 na ngapi, mkiingia pale asubuhi mpaka saa 5 mmeua 100,000 mpatikane, inakuwa ni rahisi sana kufanya malengo kama mnakuwa na umoja lakini.
Tumeua sana. Rahisi sana. Yes.
Sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa nilichojifunza mimi kwenu kwanza binafsi, achana na mashabiki, achana na wakazi wa hapa. Nyinyi wenyewe kwanza nimeona umoja wenu, nimeona wingi wenu. Kwa hiyo wingi wenu tu ni faida kubwa sana. Yaani wingi tu hamwezi mkaenda kumlilia mtu shida mzee fulani kwanza ana mashine ya mpunga tu tunaomba sisi hela tuchangie 30,000 tukaigiza, wakati nimeona kuna mablaza humo mashupavu, kuna watoto wa kike mashupavu ambapo tukisema tushike sisi eka moja sehemu tukachechee kelele tukachukua na unga wetu kilo 5 kilo 6 tukale huko na matembele dagaa, watu wanaua hata eka mbili siku mbili siku ngapi mnapata hata 300,000 200,000.
Vidari, yes. Maisha
Nyinyi kila siku mnafanya vitu vipi?
kweli.
Kwa hiyo hiko cha kwanza nilichokiona. Alafu kingine pia mji wenu unawapenda sana.
Ndio. Sana.
Mji wenu unawapenda na una support sana, na una mwamko na hivi vitu. Kwa hiyo kama mtatumia vizuri hiyo fursa, mtaishi vizuri na mashabiki wenu au wenyeji wenu, kuna advantage kubwa sana. Unajua nyumbani wenyewe wanasemaga nabii akubariki kwa, lakini nyinyi nyumbani tu tayari nimeona kwa vibe.
Kweli, yes.
Hata jana nikamwambia mshikaji, mimi jana nilikuwa naangalia kwanza watu, ujaji wa watu.
Yeah.
Nikaja nikamwambia mshikaji, nikamwambia hapa watu wanaonekana wana vibe.
Bwana.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana na kubwa sana watu wa nyumbani wakusupport.
Ah, kaka, jana nilikuona sana ulikuwa kwa jicho la, yani kwa jicho la umakini sana kutafuta brother Nyao alivyotingwa, ukiangalia brother Sela alivyotingwa, ukawa umetulia sana. Brother, katika ule wingi wa wasanii.
Wewe kachukua begi interview kuhusu kachukua begi twende.
Brother nakukataa. Katika ule wingi wa wasanii, vipi hujaona hata kidogo watu wa kusupport kama vijana wa wasanii?
Wasanii wapo, sio mmoja mmoja, wengi, kwa sababu kila mtu amejitoa, na kila kama mtu kashajitoa basi kuna haja kama nafasi inapatikana tusichague, kwa sababu sisi wote tunaweza. Msanii ambaye ameshasubutu kukaa mbele ya kamera na akafanya na ameshashoot movie zaidi ya 7 nimesikia jana, ina maana tunaweza.
Kweli.
Kwa hiyo nafasi inapopatikana unaangalia kasi bwana, hapo kuna dada fulani au kuna jamaa fulani tulimwona na mwili fulani tunamhitaji huyo. Sio tu useme labda kuna mtu fulani alilia sana eti ndio useme hapana.
Yes.
Sanaa ni fursa, ina maana na watu waangalie kulia, wanaangalia muonekano wa mtu, kasti yako bwana, pale kuna mtu fulani, mtu teni Msukuma au achana na Msukuma, kuna dada fulani pale alikuwa mwembamba mdosini, namtaka yeye huyo.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni urahisi.
Bwana, mablaza wako safarini wanajiandaa kwa ajili ya safari, nisimpoteze sana time, lakini blaza na wenyewe bado wana support kwamba wameona cast. Kwa hiyo tutegemee kitu chochote kupitia mablaza Pasere, blaza, yani blaza Mr. Nyao, kwamba wameona kitu kwa jicho la pili. Kwa hiyo tutegemee simu itakuja kupigwa, bwana nahitaji cast fulani 1 2 3. Bwana sisi hawa watu wakiomba cast tutatoa sisi nauli, mradi tutoe watu wakatuwakilishe nje. Unajua ndo la sana.
Sahihi.
Kwa hiyo ninachoomba kwa ndugu zangu ndio hicho bwana, wakienda huko wajue wameacha watu ambao wanaangalia wao. Brother, shukrani sana brother.
Mimi neno moja niwaambie wasanii wa kikundi cha Mgeta, si ndio kuna jina la nani?
Yes, ndio. MGT sana.
MGT Sanaa Group.
Yes.
Kikubwa kwamba kujituma, hamna kitu kidogo mbele ya macho ya watu.
Kweli.
Yaani tuamini hivyo jamani wasanii, hamna kitu kidogo. Wewe unaweza ukafanya ukaonekana ni kidogo. Leo hiyo movie umeifanya hapa, lakini utaenda hospitali kijiji cha pili, sababu umeumia shambani, unakuta daktari anakuchangamkia, anakujua tayari, kumbe kaona kwenye movie kipande kimoja tu.
Kumbe kashajua ndio.
Kwa hiyo msije mkadharau uwepo wenu au mkajiona kwa sababu hapa nyumbani mnamaanika, sijui mnapeleka vyakula huku wageni wamefika, au mnaitwa na director manyumbani kwake mkae vikao mkaona kama mnamaanika au kama mna kazi labda mkakoboa mipunga. Hapana. Hiyo pia mnayoifanya ni kazi. Kwa hiyo kikubwa ni mikazo tu, ila ukiweka mikazo zile utakuwa na failure. Tukikaza tukiweka na imani na tunachokifanya, kuwasikiliza ama director au makameramani, ma producer, na imani tutafika mbali sana.
Brother, nashukuru sana bwana, sikupotezee muda bwana. Basi poa.
Asante brother.
Kwa lolote ile tutajuzana.
Haina noma jamani.